Tuelekee mlimani katika kaunti ya Kiambu, na ni kwamba makundi ya akina mama wa mashinani kutoka kaunti 22 leo hii wamekongamana katika kaunti hiyo ya Kiambu, lengo kuu likiwa ni kuadhimisha miaka 30 ya kupigania haki za wanawake humo nchini. Sasa wameshikilia kwamba bado hawajafikia malengo yao na wataendelea kupigania haki za wanawake kote nchini. Sasa wanaitaka pia serikali kushirikiana nao ili kuweza kuafikiana maono hayo.
Asante sana. Hapa ni katika kaunti ya Kiambu ambako akina mama wa mashinani wamepatana ama wamefanya kikao ili kuzungumzia yenye wamefanikiwa kupata wakati wanaadhimisha miaka 30 tangu kuanzishwa kwa kikundi cha kutetea haki za wanawake wa mashinani. Na bila kupoteza wakati, ningependa kuongea na wao ili watujulishe ni yapi wamefanikiwa kupata na ni yapi bado wanahisi hawajapata.
Na kazi ile Groots haswa inafanya ni kuunganisha wamama mashinani. Wamama wanafanya mambo yao wakiwa pamoja, wanafanya mabiashara, wanafukuza umaskini kwa nyumba zao na kwa manyumba ya watu wale wanakaa majirani na wao.
Naomba sana tuweze kukutanisha wamama ya jamii ya Masai community land kupatana na register, kwa sababu bado tuko na changamoto. Unakuta hizo community land ikifanya election, sheria anasema gender, lakini sasa unakuta unaweka wamama tatu ama wamama mbili, ni ngumu mama akipata share.
Kama mimi saa hizi, kama mimi ni mama, sijawahi ongea mbele ya watu, lakini walikuja wakatuhimiza, wakatuambia sisi tunapaswa tuseme haki zetu hata kwa baraza, hata kwa public participation.
Katika hili vuguvugu letu la Groots Kenya tuko na kitengo ya wamama ambayo tunashughulikia haya mambo ya gender based violence katika maeneo zetu. Na wakati tunasikia serikali ya kwamba ni kama saa ingine inalegea, tukisikia kuna watoto wameuawa, wengine wameuawa hawapatikani, wengine wameenda tu hawapatikani wakiwa moyo au wamekufa, tunasikia kuadhirika sana.
Nikiripotia runinga ya NTV hapa kaunti ya Kiambu, langu ni Abraham Gadesha.